Viongozi wa upinzani sio kazi ya mzaha. Oho. Waulize hawa wanajua kwa walikotoka. Kumpata mwenyekiti wa wilaya wa upinzani, yaani saa nyingine hiyo ni death sentence. Watu wenye courage ya kusimama. Kuna nchi hii na watu milioni 65. Tafuta watu 50 waambie nyewe kaingieni kwenye chama cha siasa. Waje Chadema tuwape nafasi. Na nafasi nyingi sana. Uone ni wangapi wako tayari kuingia, hata kujitambulisha na Chadema. Hizi kazi zinahitaji courage, zinahitaji determination, zinahitaji perseverance. Hii ni vita. Na huwezi kusema sisi sio chama chenye serikali wala sio viongozi wa serikali. Sisi ni chama cha upinzani, ni jeshi la ukombozi. Nenda Kongo. Tshisekedi family, Tshisekedi wa Kongo, mbaba yule ameongoza harakati za kupambana na utawala kuanzia Mobutu, Kabila Senior, Kabila Junior kwa miaka 38 mpaka mwanae anaja kuingia kwenye madaraka. Yeye ameshazeeka. Lakini amefight porini kama gorila kwa zaidi ya miaka 38. Hii kazi inahitaji watu ambao wako tayari na wala yani sio kazi ya ukomo, hii ni kazi ngumu. Kwa hiyo watu wote ambao wanafanya kazi hii hakika hawapaswi kubezwa wakati wowote. Wanapaswa kupongezwa na kutiwa moyo, kwa sababu kwanza hawajajiweka wenyewe kwenye madaraka, lakini pili wanafanya kazi ngumu ambayo watu wengi wanaikimbia. Wengi wanaikimbia. Nakumbuka huko nyuma tulipoondoa ukomo katika chama, kulikuwa kuna wazee ambao walikuwa ni waasisi wa awamu ya kwanza kabisa ya chama. Alikuwepo mzee mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, marehemu hayati Alphonse, alikuwa anaitwa Alphonse Maskini. Alikuwepo mzee Ndesamburo Philemon marehemu, mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa kwanza wa mkoa wa Kilimanjaro. Kulikuwepo na mzee anaitwa Nyitu Walindi. Hawa walikuwa ni wakongwe wa Chadema. Wakati huo kumtafuta mtu wa kumreplace Ndesamburo was an issue. Na Ndesamburo mpaka anaingia kwenye umauti, hakuna mtu alithubutu kutafuta nafasi ya Ndesamburo kama mwenyekiti wa chama mkoa wa Kilimanjaro. Sio kwa sababu Ndesamburo aliwakatalia ama aling'ang'ania cheo, ila wana Kilimanjaro waliamini Ndesamburo alikuwa ni mtu sahihi kuwaongoza katika mkoa wa Kilimanjaro, na kwa kweli alihitimisha safari yake ya kisiasa kwa kunyanyua halmashauri zote za mkoa wa Kilimanjaro isipokuwa halmashauri ya wilaya ya Same. Huyo mtu mngemuondoa wiki ya kwanza ama mwaka mitano ya kwanza, mngempata wapi mwingine? Kwa hiyo kuna watu hawaelewi hizi historia za mageuzi. Labda ni vijana wa miaka ya karibuni wanafikiri tu ni democracy, aondoke ukomo. Hizi shughuli zina shughuli, ndugu zangu. Kwa hiyo niwatie moyo, lakini niwatie moyo vile vile kwamba karibuni Chadema. Nafasi ziko nyingi tu. Lakini ukija ujue hakuna malipo, hakuna kulipiwa nyumba, hakuna saa nyingine hamna nauli, na una watoto unasomesha, unakomaa kamanda. Kwa hiyo unataka kuja kukomaa makamanda, njooni tukomae wote. Ndugu zangu wana Chadema, katika masaa 48 iliyopita, baada ya mimi kusema nitatangaza uamuzi wangu leo kama nitaendelea kuwa kutaka kugombea nafasi kama ambavyo walinitaka ama nitatoka, nimepata simu, jumbe, ugeni wa kila aina. Kwanza wakinipa pole wengine, nanipa Mheshimiwa Mbowe pole, tunaona makombora yanayotandikwa huko. Nikawaambia ni kweli nimepigwa makombora ya kunitosha sana, lakini hakuna kiwango cha matusi, hakuna kiwango cha kejeli, hakuna kiwango cha dharau kinachoweza kuniondoa Mbowe katika kuifikiria kesho na yoitamani.
Na kesho nayoitamani mimi ni chama hiki kikiwa na nguvu na uwezo wa kuongoza serikali ya nchi hii kuweza kuleta uhuru wa kweli na maendeleo ya kweli kwa wananchi. Hicho ni kitu ambacho wote niliwaambia. Nikamwambia matusi yote ya mitandaoni hayawezi kuninyima usingizi. Kinachoninyima usingizi, tufanye nini? Tujenge taasisi imara. Nikiangalia minyukano ndani ya mitandao, naona kabisa makundi yanasigana pasipo sababu. Pasipo sababu. Nimeonya mara nyingi na ninaonya mara nyingine, tusije baadaye tukatafutiana lawama kwenye chama, kwa sababu baada ya mwezi mmoja uchaguzi umekwisha. Sasa uchaguzi ukishaisha tunakuwa wageni wa nani? Tunamhitaji kila mmoja wetu, aliyeshinda na aliyeshindwa, tukijenge chama hiki. Sasa hii minyukano inahitaji utu uzima. Tabia ya kusema moto kwa moto sio wakati wote inasaidia, saa nyingine nabomoa. Kwa hiyo mimi nimeangalia na nimetafakari kwa kina mambo makubwa yaliyoko mbele yetu. Tunahitaji katiba. Tunahitaji katiba kwa kucheza miguu yote ya diplomasia, ya ushirikishwaji, ya barabarani, kila aina ya silaha itumike tuipate katiba yetu. Na hii kwetu ni ajenda ya msingi sana katika chama. Kuna program tumezianza mwaka jana. Tunafanya kitu program inayoitwa grassroots fortification, kukisitisha chama kule chini kwenye vijiji na vitongoji. Bado hatujamaliza hiyo kazi nchi nzima. Hiyo kazi inatakiwa iendelee na isimamiwe kwa wivu mkubwa. Inahitaji viongozi wenye moyo wa utayari. Tuna kazi, tuko katikati ya vita. Uchaguzi mkuu wa mwaka ujao uko miezi michache tu, kesho kutwa. Nini athari ya kubadilisha makamanda na majemedari wa vita katikati ya mapambano? Busara za kawaida za kisiasa zinakataa. Chadema leo imebeba matumaini ya Watanzania wengi kwa pamoja. Lazima tuwe na uwezo wa kitaasisi wa kuruka viunzi vyote vinavyowekwa kwa ajili ya chama chetu. Na naona watu wengi wanapiga ramli. Chadema inakwenda kupasuka, Chadema inapasuka, inapasukia wapi? Huyu anayefikiria na anaiombea Chadema ife, yeye kwanza sio mwana Chadema. Labda yuko nje ya chama anategemea chama kitakufa. Iki chama ni taasisi kamili. Sio chama kitauawa na Mbowe ama mtu mwingine yeyote katika chama hiki. Kwa sababu hiki chama kimekwenda zaidi ya kuwa chama cha wanachadema, kimekuwa chama cha Watanzania. Nimetafutwa na viongozi wa imani zote, Waislamu, Wakristo, waambia mwenyekiti, wewe ni mtu mzima, hebu tumia utu uzima wako hiki chama kiwe salama. Nikaambia wazee mwe na amani kabisa, hiki chama kiko salama salimini. Na leo napenda kuwatangazia Tanzania, chama hiki kiko salama salimini. Kwa kuzingatia yote haya na mengine mengi ambayo sitaki kuwachosha sana ndugu zangu, kwa sababu najua mmesubiri kwa siku nzima. Nimetafakari kwa kina sana. Nimesema mara nyingi nilitamani kuondoka, lakini siwezi kuondoka katikati ya minyukano iliyopo. Kwa hiyo Chadema nipo, nitakuwepo, nitagombea, na mimi na viongozi wenzangu wote wanaoniunga mkono na wasioniunga mkono, naamini tutakutana kwenye mazungumzo tukiweke chama chetu sawa. Kila mmoja apewe haki ya kugombea. Mimi sijawahi kuomba kutukuza wagombea wenzangu. Anayetaka kugombea Tukutane kwa boksi, tufanye kampeni za kistaarabu. Nimewaambia viongozi wa mabaraza, vijana, wamama na wazee na viongozi wagombea wa chama, kila mmoja afanye kampeni zake akijua ana wajibu wa kukilinda chama. Kila mmoja wetu ajue kushambuliana katika mambo ya kiuchaguzi kwa mambo ambayo hayana msingi sio jambo linalojenga afya ya taasisi. Mimi naiwaomba sana wanaoniunga mkono na wasioniunga mkono watambue na heshimu haki yao, na heshimu haki yao, lakini haki yao hiyo haiwapi wao uhuru wa kunitukana.